بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika imani, tumalizie kosa nambari 5, rafu sauti bil hadith, ni kuenua sauti kwa kupitia mazungumzo au maongezi, au lizaaju binaghamati aljawal, au kuwasumbua watu msikitini kwa kupitia nyimbo za simu, au rafu sauti bil ad'iya wal Qur'an, au kuinua sauti kwa kupitia dua mbalimbali au na usomaji wa Qur'an, sawaun kana qabla al-iqama, sawa jambo hilo utalifanya kabla haijaikimiwa swala, au fi salati, au utalifanya ukiwa katika sala. Fadhalika mimma yu'dhi baqiyata almusallina, jambo hilo ni miongoni mwa mambo yanayowaudhi Waislamu wengine wanaoswali. Unaweza kusema hili jambo vipi Sheikh? Sawa, kwa kupitia simu tunaweza kusema labda ni usumbufu kwa watu wengine, maana kuna baadhi ya watu Sheikh wameandikiwa kabisa pale, tafadhali zima simu yako kabla hujaingia msikitini, lakini hakuna mtu hata anayeshtuka, anaingia hali ya kuwa simu yake iko on. Na mtu huyu huyu kwenye ile koti kule ya kikafiri anaizima simu hatua kadhaa kabla hata hajakanyaga mlango wa koti, kwa sababu kule atapigwa faini, kwa sababu kule atapokonywa simu. Lakini msikitini hupokonywi simu. Wewe utaendelea kusumbua watu, hata uogopi bwana. Hii ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo kuna wengine pia wanaingia mapema msikitini, wanakaa pale, wenzao wanasoma Qur'an au wengine labda wanaswali swala za sunna, wao wanatia story mpaka huyo anayeswali hapa anasikia story zao wakizungumza. Hili jambo halifai. Au usome Qur'ani kwa sauti ukiwa ndani ya msikiti. Mashaallah, kuna watu Allah kawapa sauti nzuri, sio? Hatuwezi kusema anta muraini kwamba unajionyesha, hapana. Lakini unahisi raha ukiisoma Qur'ani ikiwa wewe mwenyewe unafanya nini? Unaisikia. Lakini ndani ya msikiti ni makosa. Ikiwa watu wako ndani ya msikiti alafu umekaa unasoma Qur'ani kwa sauti, ni makosa. Unawasumbua watu wengine. Sasa mtu mwingine anaweza kuambia, shekhe, msikitini ndio mahala pa Qur'an, msikitini ndio mahala pa adhkar, ndio mahala pa adhiya. Shekhe, unatuambia tusisome Qur'ani kwa sauti, tukasome ba? Maana kuna watu wana midomo michafu vibaya shekhe. Hayo sio maneno kwamba nayatoa mimi kwenye kinywa changu, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini. Faqad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie amesema, ala, jueni na kutanabahi. Maneno haya Mtume anayasema wakati gani? Mtume alikuwa ndani ya msikiti, tena alikuwa yuko kwenye ibada ya i'tikaf.
Na wakati huo ameweka kama mfano wa pazia, ikiwa amejitenga na wale watu ambao wako kwenye msikiti. Yeye mwenyewe anafanya adhkari zake, anafanya ibada zake, lakini huku kuna masahaba ridwanullahi alaihim wanaendelea na ibada zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayasema maneno haya, ala, jueni na kutanabahi, inna kullakum munaji rabbah, hakika ya kila mmoja wenu masahaba zangu anamuita Mola wake mlezi. Fala yuudhianna ba'dukum ba'dha, wasiwaudhi baadhi yenu kuwaudhi baadhi ya wengine. Wala yarfa'u ba'dukum ala ba'din fil qiraa, na wala wasiinue sauti baadhi yao kwa baadhi ya watu wengine wakati wanasoma Qur'an. Maneno yangu mimi haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anatoka anawakataza masahaba, lakini leo mtu anakaa pale anasoma Qur'ani yake kwa sauti, wenzake huku anasali au ana adhkari zao, yeye anainua sauti. Unawaudhi watu. Sawa, ni jambo zuri unalolifanya, kalifanye kwako ndani ya nyumba yako, mashaallah, kalifanye. Huenda ikawa pia unatoa mwongozo mzuri kwa wale watoto wako, lakini ndani ya msikiti unaingia unainua sauti kwa kusoma Qur'an, kwa kuleta adhkar. Hebu chukua mfano tu, wewe ndio uko hapo aswali swala ya sunna, mwenzako yuko pambizoni mwako hapo anasoma Qur'an, ameinua sauti yake, watini wazaituni waturi sinina wa. Hebu angalia kwa mfano, wewe ukainua sauti, wewe uko hapa, wallahi niambie ukweli, wakati ukainua sauti hii Qur'ani unaoisoma wewe hapa itakuwa inakuchanganya. Mara jikuta umeenda haya mbele, mara umerudi nyuma. Kwa sababu gani? Haya masikio hayana vizibo, lazima utakuwa unamsikiliza, na sauti ikiwa nzuri ndio atakuchanganya kabisa. Utajikuta wamaliza swala ile ya sunna umeswali sege mnege, shaghala baghala. Si mkali, lakini nasimama zaidi na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo sipo katika kutoa naswaha, leo nipo katika kuelimisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikuwa anabadilika uso wake wakati anazungumza. Kwa hiyo wapenzi katika imani, haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeingia msikitini, soma Qur'ani yako, chezesha midomo yako, lakini sauti yako isiwe juu. Soma dua zako, leta adhkari zako, lakini sauti isiwe juu. Sahahahu al-Albani fi sahihi al-Jami. Hadithi hii Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2639. Namaliza na maneno ya al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ibn al-Qayyim anasema, man ahsana ibadata Allahi fi shababihi, yule ambaye ataitekeleza vyema ibada ya Mwenyezi Mungu wakati wa ujana wake, atahu Allahu alhikmata inda kibari sinnihi, Allah atampa hikma wakati wa uzee wake. Haya maneno yafanyie kazi, huenda yakakufaa baadaye. Nenda kwenye kitabu Miftahu Dari Saada, kitabu nambari 1 ukurasa 168, utakwenda kuyapata hayo. Wapenzi katika imani, makosa ni mengi sana, lakini nimependa tu kuikumbusha leo nafsi yangu na kukumbusha baadhi ya nafsi ambazo ni za waumini wenzangu, tuweze kuzinduka na kutoka kwenye usingizi ambao ni wa kina kupitia haya makosa ambayo tunayoyafanya. Haya yote niliyoyazungumza, mimi ni imamu nayashuhudia kwa watu, na kuna baadhi ya watu alhamdulillah, ukimweleza shekhe anakwambia sam'an wa ta'a, Nimesikia na ninatii. Lakini kuna wale ambao vichwa vigumu, Sheikh, miaka yote hiyo, miaka 70 na swali swala yangu ya namna hii, leo wewe unakuja kuniambia hii swala haifai. Kwa hiyo ina maana swala zangu zote zile Mwenyezi Mungu sijakwambia hajazikubali, ni Mtume mafundisho yake ndiyo swala zako zile huenda zisikubaliwe. Ah, kijana mdogo wa juzi utaniambia nini? Wasoma mimi nakuona shekhe. Haya basi, mimi kijana mdogo, lakini yale ninayoyanukulu pia ya kijana mdogo, si ya Mtume ambayo wewe ukuwepo, baba yako hakuwepo, babu yako, babu yake, babu yako hakuwepo, pia huyo ni bwana mdogo. Ittaqillah inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.